Wengine wakamwita mkate wa uzima, wengine wakamwita maji ya uzima, wengine wakamwita baba wa yatima, wengine wakamwita baba wa wajane ama wazee wa wajane. Lakini je, Waislamu wanajua kwamba Yesu kazaliwa kwanza katika njia gani? Yesu kazaliwa katika njia gani? 19:16 Qur'an. Teremka. 19:16 Al-Karim.
19:16.
Ehe.
Qur'ani inasema hivi kwenye 19:16 nasema, namtaja Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pasia kujikinga nao.
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ehe.
Tukampelekea Musa sheria yetu Jibrili
Nani? Ehe. Akajimilisha kwake kwa sura.
akamjirisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Ndiyo. Ehe.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Tulia. Mariamu alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, alikuwa ni mwanamke bikira, mwanamke ambaye kwamba alikuwa na utii wa hali ya juu. Lakini siku moja katika hali ya kujitenga kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika ibada, kwanza alikuwa anajitenga katika nyumba inaitwa msikiti. Alitumwa malaika Gabrieli ama Jibrili katika lugha ya Kiarabu, akiwa katika sura ya kibinadamu aliyekamili. Sasa hebu tuangalie Jibrili au malaika alimletea nini? 19:19.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ndiyo. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili niweze kukupa mwana mtakatifu. Kwa hivyo Waislamu wana imani ya kwamba Yesu kwanza kazaliwa pasina baba. Yesu kazaliwa kwa mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni bikira, hajakutana na mwanamume yote, alikuwa si mzinzi wala si mwanamke ambaye kwamba ni msharati, lakini kwa uwezo wa Mungu aliweza kupata mtoto kwa neno. Huyu mtoto alipatikana kwa jinsia gani? Ndio kwanza tukaweza kumzungumzia 3:45 Al-Karim. Hapo hapo
Kwenye 3:45 inasema hivi 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
inasemaje? Ndiyo. Ehe. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Eh. Tulia. Kwanza kabisa malaika Mwenyezi Mungu anamwambia Mariamu, ewe Mariamu, au malaika wanamkuja Mariamu wanamletea ujumbe ya kwamba Mariamu atapata mtoto, atazaa mtoto kwa neno la Mungu, kwa Mungu kusema zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Mungu ana uwezo wa kusema hata katika hizi spika ipatikane binadamu na atoe damu na ishi kama binadamu wengine. Kwa hivyo Yesu pia vile vile maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipeleka nini kwa Mariamu? Rudia hapo tena.
Inasema hivi Mwenyezi Mungu inasema Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulia. Kwanza kabisa Yesu amezaliwa kwa neno la Mungu. Yaani Mungu alisema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba. Si ajabu kwa Mungu, hata Mungu vile vile aliweza kumpa Sara mtoto pasina Ibrahimu kumgusa, kwa maana Ibrahimu alikuwa tayari ashazeeka, hana uwezo. Sara naye alikuwa amekoma katika desturi ya kina mama. Mungu akasema Sara pata mimba, Sara akapata mimba. Kwa hivyo sio Yesu peke yake kazaliwa kwa neno, hata Isaka kazaliwa kwa neno la Mungu. Pastor anacheka. Lakini je, huyu Yesu ambaye kwamba tunamzungumzia leo, kuna baadhi ya Wakristo wanamuita mwana wa Mungu, kuna wengine wanamuita Mungu. Sasa leo kwa maana hawa tulionao Wakristo tulionao hapa wana imani ya kwamba Yesu ni Mungu. Je, kwanza kabisa Qur'an nasemaje? Qur'an 5:72. Teremka.
Kwenye 5:72. Qur'ani
72 nasemaje?
5:72 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariamu, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Ndiyo. Waliosemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Alisemaje? Ehe. Ndiyo. Tulia. Wamekufuru, wamemtukana Mungu. Ukisikia mtu amekufuru ni mtu ambaye kwamba yuko kinyume na Mungu. Yaani walimtukana Mungu wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Mariamu, yani Masihi Isa mwana wa Mariamu. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi na Mola wenu. Yaani Masihi Yesu alipokuwa duniani aliwaambia Waisraeli, Waweze kumwabudu Mungu ambaye kwamba yeye anamwabudu, na pia vile vile yani wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Mola wake na pia vile vile ndio Mola wao. Wapi maneno hayo katika Biblia? Yohana 20:17. Yohana 20:17 inasemaje?
Yohana Mtakatifu, kitabu cha Biblia Takatifu inasema hivi kwenye Yohana 20 aya yake ni 17.
Ndiyo. Inasemaje? Aha.
20:17 Yohana, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu 20:17 Yohana inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike. Kwa ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulia. Maandiko yanasema Yesu alimwambia Mariamu Magdalene, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu. Sasa ikiwa yeye ni Mungu na ana ndugu zake, ndugu zake naye watakuwa miungu. Kwa hivyo kutakuwa na Mungu zaidi ya mmoja. Kwa hivyo maandiko yanasema enendeni kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ndio baba yenu. Teremka kwa nani tena?
Inasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi. Mungu wetu, yani Mungu wetu ndio Mungu wa Yesu. Yesu, je, Mungu wako ndio Mungu wetu sisi ama wewe ndio Mungu wetu? Nenda katika 6:12 Luka hapo.
Luka 6:12.
Ehe.
Kwenye Luka Mtakatifu 6 aya yake ni 12.
Inasemaje?
Naye Biblia Takatifu inasema hivi, 6:12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ehe. Ndiyo. Ikawa siku zile, Yesu aliondoka akaenda mlimani.
ili kuomba,
Sasa Yesu ikiwa ni Mungu anakwenda mlimani kuomba nani? Sasa hapo ndio swali. Yesu anakwenda mlimani kuomba nani na hali ya kuwa ni Mungu? Endelea.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndiyo. Akakesha usiku kucha. Yaani Mungu anajipatia taabu kukesha usiku kucha, baridi kali, anaenda kumwomba Mungu. Sasa anakwenda kuomba Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu? Unaona? Lakini atakuja hapa Mkristo atakosa haya, atasema ndio Mungu, lakini amekwenda kumwabudu Mungu. Amekwenda kumwabudu. Sasa anaabudu Mungu gani wakati Mungu yeye ndiye Mungu, anastahili kuabudiwa? Mpaka wakatunga nyimbo wakasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Sasa kama anastahili kuabudiwa, mbona aabudu tena? Anaabudu Mungu. Sasa Qur'an nasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba anastahili kuabudiwa ni Mungu. Sasa je, mafundisho ya Yesu tunaona anamwabudu Mungu 17:3 Yohana. Hebu teremka.
Kwenye 17:3 kitabu ni Yohana Injili, Yohana Mtakatifu 17 mstari wake ni wa 3.
Ndiyo. Inasemaje? Ehe.
Naye Biblia inasema hivi, inasema na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Ehe. Na uzima wa milele ndio huu.
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Hawa wanaambiwa ni Waisraeli, wanaambiwa wakitaka kupata uzima wa milele ndio huu. Ehe.
Wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee, yani pekee hakuna mwingine tena wa kweli. Yani wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Teremka.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Basi unapotaka kupata uzima wa milele si lazima ubatizwe, si lazima uingizwe kwenye maji, si lazima kujua tu, yani ujue tu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee na Yesu katumwa na Mungu, basi hapo unapata uzima wa milele. Unaona eh? Yaani ukishajua Yesu ametumwa, basi wewe unapata uzima wa milele. Kwa hiyo mimi nashangaa leo tukiambiwa huyu ya kwamba huyu Yesu ndiye Mungu, lakini Qur'ani imeweka wazi ya kwamba huyu Yesu hakuwa Mungu. Ndio Qur'an nasemaje? Qur'ani sura 5 aya 75 hapo. Ama anza 73 ndio tupate maneno mazuri hapo. Unajua tumesema tufike angalau tuelimishe wiki nzima, takriban mwezi mzima wamekuwa hapa, lakini leo nataka wasilimu tu waokoe nafsi zao na moto wa Jahannam. Hebu teremka
Tano ngapi?
5:73.
Inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Ndiyo, kwa hakika waliosemaje? Ehe, tulia. Sasa wamegawanyika Wakristo katika mapote mawili au mapote matatu. Kuna Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu na wengine wakasema Yesu ni katika utatu mtakatifu, ama wengine wakasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba katika wale wanaosema kuna utatu mtakatifu, Mungu anasema na kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika utatu, yani katika watatu. Endelea.
Yeye ndiye watatu.
Ndiyo.
Yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
Endelea. Hali hakuna miungu, hali hakuna miungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Endelea.
peke yake.
Ehe.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
Ndiyo. Na kama Pastor Orina na pastor wengine na kama mtu acha hii maneno mnaendelea nayo kusema kwamba Yesu ni Mungu, ndiyo.
kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Ndiyo. Basi ikiwa hamtawacha hayo mnayoendelea nayo, basi Mungu ameahidi ya kwamba adhabu kali itawakamata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakataa. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anatoa sifa ya uungu. Kuna sifa ya uungu, kuna sifa ambayo kwamba Mungu anafaa kuwa nayo. Tuangalie Mwenyezi Mungu kwanza anajitoa katika sifa hizo za wanadamu ama vipi? Hapo hapo 5:75.
Inasema hivi, Masihi bin Mariamu
Ndiyo. Masihi, yani mpako mafuta. Masihi maana yake Mesaya, mpako mafuta. Yaani mpako mafuta au Mesaya au Yesu.
si chochote ila ni mtume tu,
Ndiyo. Si Mungu ama si Mungu ama si mwana wa Mungu, ila ni mtume tu. Endelea.
na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake,
Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake.
hawajaona.
Jamani, hamkumuona Eliya alipaa mbinguni? Hamkumuona Enoko? Hamkumuona Musa alitembea juu ya maji, alipita katikati ya maji? Endelea.
Na mamake ni mwanamke mkweli,
Na mama yake Yesu alikuwa ni mwanamke mkweli.
na wote wawili walikuwa kila chakula na kwenda choo.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Basi Mungu gani wanaokula na kwenda choo?
Sasa jamani, ikiwa Mwenyezi Mungu tunaona Yesu kuzaliwa kwa Yesu alivalishwa nguo za kitoto. Nguo za kitoto sasa hivi tunaweza kuita pampers ama napkin. Yesu alivalishwa. Kwani alivalishwa nguo hizi? Kwa maana alikuwa akinywa maziwa ya mama inabidi aende msalani. Sasa Mungu anajitoa katika sifa ya kwenda msalani, anasema waungu gani hawa ambao kwamba wanakula na kisha wakaenda msalani? Kwa hiyo tunapata kuona sifa ambayo kwamba Yesu alikuwa nayo ni sifa ya wanadamu, na pia vile vile sifa aliyokuwa nayo Mariamu ni sifa ya wanadamu. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ana sifa kemu. Katika sifa anazo Qur'ani 2:255. Mwenyezi Mungu anasemaje? Qur'ani 2:255.
200 kwenye 2:255 inasema hivi kwenye 2:255 Qur'an tukufu ndio hiyo inafika pale, inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
55. Inasemaje? Ehe. Nakupata. Ndiyo. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Tena huyu Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha,
msimamii kila jambo.
msimamie kila jambo.
Kuzinzia hakumshiki wala kulala.
Wala sifa moja ya Mungu, Mungu hasinzii wala halali. Na ukisikia mtoto anakuambia Mungu alifanya kazi kwa siku sita akapumzika siku ya saba, huyo ni mtu ambaye kwamba huyo ni Mungu ambaye kwamba ana madhaifu. Yaani Mungu ambaye kwamba anahitaji, anachoka. Mungu hasinzii wala halali. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye kwamba tunamzungumzia hasinzii wala halali. Je, Biblia na Qur'an zinakubaliana au la? Zaburi 121 aya 4. Je, Mungu anasinzia ama kulala? Hebu teremka.
Saburi 121 mstari wake ni wa 4.
Inasemaje?
Inasema hivi, naam, hata zinzia wala hata lala,
Ehe. Ndiyo. Naam, hata sinzia wala hata lala,
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Bwana ndiye mlinzi. Tulia. Kumbe Bwana mlinzi wa Israeli hata sinzia wala hata lala. Qur'ani nayo imesema hivyo hivyo, hata sinzia wala hata lala. Hebu tumwangalie Mungu wa Kristo. 8:23 Mathayo. 8:23 Mathayo inasemaje?
Kwenye Mathayo Mtakatifu 8 aya yake ni 23.
Ehe. Inasemaje?
8:23 Mathayo
Ehe.
inasema akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Yesu akapanda chomboni, kisha wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa msuko msuko mkuu baharini,
Kukawa na msuko msuko mkuu baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
kikafunikizwa. Endelea. Nani amelala usingizi? Tunapata kuna Yesu amelala usingizi, yuko kwenye chombo, wanasafiri, na baada ya kuwa wanasafiri kukawa Yesu amelala usingizi, dhuruba kali katokezea, wanafunzi wakaanza kumwamsha. Sasa ikiwa Mungu amelala, mwanze kumwamsha, itakuwa si hatari sana, si watu watangamia wote? Sasa Mungu ambaye kwamba tunamtegemea hasinzii wala halali. Kwa hivyo ikiwa Mungu anailala hanakuwa yeye si Mungu. Sasa Yesu kalala usingizi. Yesu kalala usingizi. Je, Yohana 4:6. Teremka hapo.
Yohana 4 aya yake ni ya 6.
Inasemaje?
Kwenye Yohana Injili 4 aya yake ni ya 6.
Mungu hasinzii wala hachoki.
Ina 6 Yohana inasema hivi, Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndiyo. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Yesu amechoka kwa ajili ya nini?
Safari yake.
Jamani, sasa Mungu amechoka kwa ajili ya safari yake. Hii ni hatari. Huyu Mungu tunayemzungumzia hasinzii wala halali wala hachoki. Sasa tunakuta kwamba kuna Mungu ambaye kwamba alichoka, ambaye kwamba anaabudiwa. Sasa amechoka. Ikiwa sasa Mungu mtamwabudu sana, atachoka aseme jamani, wacheni kuniabudu. Sasa lakini Mungu huyu ambaye kwamba tunamzungumzia ni Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote, hasinzii wala halali. Na ndiposa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatufundisha, anatuambia ya kwamba hao watu ambao kwamba wao walipewa kitabu kabla ya wamekufuru, wametoka katika, yani wamemwacha Mungu wa kweli, wamemwacha Mungu anayestahili kuabudiwa. Sasa jamani, hebu tuulize Yesu, tulipata Yesu anaabudu Mungu. Je, alipokuwa na shida, alipokuwa na tabu, alimlilia nani? Nenda katika kitabu cha 27:45 Mathayo. 27:45 Mathayo.
27:45 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje?
Naye Biblia takatifu inasema hivi kwenye 27:45.
Ndiyo.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote Hata saa 9.
hata saa 9. Na kama saa 9, Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu Akisema, Eloi Eloi lama sabakithani, yani Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na kama saa 9 hivi, akifanyaje? Akisemaje? Eloi Eloi lama sabakitani, Ndiyo. Sasa jamani, huyu Yesu, hii ni katika imani ya Ukristo, si imani ya Uislamu. Yuko msalabani, na kule msalabani analia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa yeye ni Mungu, kisha analilia Mungu gani ambaye kwamba amemwacha? Leo atatujibu hapa, huyu Mungu ambaye kwamba amemwacha ni yupi? Sasa ukitegemea Mungu ambaye kwamba yeye huyo Mungu anatafuta msaada na wewe unatafuta msaada kwa huyo Mungu. Sasa nani atasaidia mwingine? Yesu analia kabisa, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa hivyo je, ikiwa Mungu ni mmoja, Yesu anatufundisha nini? Marko 12:28. Marko 12:28. Inasemaje?
Kwenye Marko mtakatifu 12 aya yake na 28. Naye Biblia takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Na mmoja wapo wa waandishi Akafika.
akafanyaje?
Akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema.
Ndiyo. Na mmoja wapo waandishi, unajua waandishi wanapenda kutafuta tafuta mambo hapa na pale. Sasa walimsikia Yesu yuko Galilaya, yuko Nazareti, wakamfuata akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Teremka.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza Israeli,
Ndiyo. Ya kwanza ndiyo hii, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Bwana Mungu wetu. Hakusema Bwana Mungu wako ni mimi. Bwana Mungu wetu alijijumulisha. Yani kwa mfano tuko hapa sote sisi tulioko hapa Ponda Mali, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Sasa hakusema yeye ndiye Mungu, alisema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kwa hiyo maandiko yameeleza kinagaubaga kwamba Yesu aliweza kusema kwamba Mungu wake ni Mungu mmoja, Mungu wake ni Mungu mmoja. Sasa mimi nashangaa ikiwa leo tutaweza
Kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu. Sasa tuulize, Biblia amesema Yehova ni jina la Mungu. Sasa tunataka tumfundishe hapo, Yesu unaitwa Yehova ama uitwa Yehova? Nisaidie Habakuku 3:19 inasemaje? Habakuku 3:19 inasemaje?
Habakuki 3:19.
Inasemaje?
3:19.
Kitabu cha Habakuku 3:19 inasemaje?
Habakuki 3 aya yake ni 19.
Ndio.
Kwenye kuandika. Habakuki 3 aya yake ni 19.
Ndio.
Habakuki 3:19. Nafika pale mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Kwenye 3:19 Habakuki.
Ehe.
Yehova, Yehova, Yehova aliye Bwana ni Bwana.
Ati nani? Ati nani? Ni nani? Kumbe Yehova ni nani? Sasa tunatafuta Biblia tuulize Bwana ni nani? Maana masuala haya mwezi mkaelewa. Kitabu cha Yohana 13:14, Bwana ni nani?
13:14 Yohana.
Maana Yehova ni Bwana. Bwana ni nani?
Inasema hivi kwenye Yohana 13:14, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Ehe. Inasemaje? Basi ikiwa mimi Yesu ni Bwana na mwalimu, nimewatawadha mguu,
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadha na miguu ninyi kwa ninyi.
imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Yeah.
Yesu amesema yeye ni Bwana na nani?
Mwalimu.
Sasa tuulize Qur'ani. Tuingie sasa Qur'ani kutembea. Qur'ani, nani anaitwa Bwana? Bwana ni jina la nani? Suratul Fatiha aya yake ya 5 taribii yake inasemaje? Qur'ani 1 aya yake ya 5 maelezo yake. Jina Bwana ni la nani? Ama kwa Kiarabu wanasema Arabi. Inasemaje? Suratul Fatiha.
Inasema hivi, tamko hili Rabi
Ehe. Tamko hili Rabi hufasiriwa Mola, Mola.
hufasiriwa Mola au Bwana au Bwana.
Kumbe jina Bwana kwa Kiarabu wanasema ni Rabi. Rabi anaweza akawa mwalimu ama Bwana, na hilo ni jina la Mola. Kumbe jina Bwana maana yake ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kulingana na Qur'ani na Biblia.
Kabisa kabisa.
Ndio imeandika maandiko iko wazi. Sasa tuulize, je, Mungu kazi yake anafanya nini? Ustadi anasema kwamba kwa sababu Yesu alionekana akiwa na namna ya mwanadamu, akiwa amechukua mwili, anasema si Mungu. Watu wa Mungu, huwezi ukaona Mungu kwa macho. Kwa sababu hiyo, Timotheo wa kwanza 3:16 inasemaje?
Kwenye Timotheo wa kwanza
3:16 inasemaje?
3:16 kwenye kuandika inasema hivi, katika Timotheo wa kwanza 3 aya yake ni 16, naye pumzi Mungu inasema hivi.
Ehe. Inasemaje? Ehe. Ehe.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16.
Inasemaje?
Ndio.
Msomaji.
3:16 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema 3:16 nafika pale pole pole, inasema hivi.
Ehe. Siri ya utauwa inasemaje?
Inasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
akajulikana kuwa na haki
akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika.
katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa.
Kumbe Mungu alidhihirishwa katika jinsi gani?
Mwili,
Kumbe Mungu alidhihirishwa katika jinsi gani?
mwili.
Na hiyo ni siri. Sasa tuulize, hiyo siri ni nani? Kitabu cha Wakolosai 2:2 inasemaje?
Wakolosai 2:2, naye pumzi ya Mungu inasema ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Ehe. Siri ni nani? Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua hakika siri ya Mungu nani.
yaani Kristo
Kumbe Kristo ni siri ya nani?
ya Mungu, ya Mungu.
Kumbe Kristo ni siri ya nani? Alafu ujue siri. Alisema kwamba Yesu alizaliwa kwa njia tofauti. Ukisoma Qur'ani 3:45 ilisema alizaliwa kwa neno, na akatereza kafanya mistake, lakini nataka asirudie hiyo.
Ndio
Akasema kwamba Isaka pia alizaliwa kwa tamko. Sitaki hapo, sitaki niguse, nikigusa tutaenda hatari.
72.
Inaitwa Suratul Maida
5:72.
5:72, kitabu cha Qur'ani tukufu inasema hivi 5:72, msomaji mwenye kuandika andike kwa raha zake.
Asante. Ndio. 5:72.
Inasema hivi: bila shaka
Ndio. Bila shaka.
wamekufuru wale waliosema
Bila shaka wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Kwa hivyo wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam wamefanya nini?
wamekufuru.
Swali langu ni hili. Nani anasema haya maneno?
Swali rahisi sana na safi safi kabisa.
Nani? Ni akina nani ambao wanasema haya maneno? Asante. Alafu dakika 5 bado niko na dakika 5 ndarudi, alafu kama upate kachumbari, asante, karibu.
Unajipangia wakati uko juu ya mic.
Mpangilio unafaa kupangwa ukiwa chini, sio ndarudi. Kwanza kabisa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai kwanza kabisa ndugu Joshua alikuwa hana swali, lakini kwa maana ametamani kipaza sauti ndio kwa maana akasimama kuuliza swali. Swali ambalo kwamba ameuliza, mwenye kusema hayo maneno ni ya nani? Jana tumekuwa hapa, huyo mwalimu wake amesema Qur'an ni maneno ya Mungu. Sasa kumbe haya maneno ni ya Mungu. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru. Tena hebu rudia 5:72 Qur'ani niweke sawa mambo.
Inasema hivi,
Hakuna kurudi, mimi nauliza swali alafu mnajibu. Teremka.
bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenyu.
Ndiyo. Ehe. Masihi. Ndiyo. Enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba haya maneno Qur'ani kwanza kitabu cha Mungu. Mwenyezi Mungu kashasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Haya ni maneno ya Yesu aliyasema. Sasa Yesu aliyasema wapi? Qur'ani imeelezea. Sasa tukiwacha hivyo watu wataona haya maneno si ya kweli. Kitabu cha Yohana 20:17. Yohana 20:17.
Kitabu cha Yohana 20:17 bumsi ya Mwenyezi Mungu inasema
Mimi nashangaa, soma kwanza andiko.
hivi, Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu na yeye ni Baba yenyu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenyu.
Ndiyo. Yesu akamwambiaje? Kwa maana maliza. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ati kwa Mungu?
Wangu ni Mungu wenyu
Na kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa nani?
wetu.
Mungu wa Yesu yupi? Na Yesu Mungu tena. Sasa msiba huo. Ndio kwa maana nikasema jamani, kuelewa kitabu cha Mungu hichi si hapa lazima uende shule ufundishwe. Kumbe Yesu anapaa, anasema anaenda kwa Mungu wake ambaye Mungu wake ndiye Mungu wetu sisi. Maandiko yameeleweka kabisa. Kwa hivyo swali lako lilikuwa short and clear. Hayo maneno akasema Mungu, na kumbe Yesu, kumbe Qur'ani kasema Yesu si Mungu. Na mimi nashangaa, je, huyu anasema Mungu alijidhihirisha katika mwili akawa mtu, yaani Yesu akawa mtu. Hesabu 23:9. Hesabu 23:19. Nashangaa. Yaani Mungu wao alishindwa kuokoa wanadamu, akapaka akajileta katika mwili wa binadamu. Sasa alipokuwa hapa duniani na mwili wa binadamu, akawa katika tumbo ya Mariamu miezi 9, nani alikuwa Mungu? Mariamu alipokuwa, Yesu anatufundisha katika Mathayo 6:9, nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kwa hivyo alipokuwa katika tumbo, Mariamu alikuwa akisema, Baba Mungu wetu uliye tumboni, jina lako litukuzwe tumboni. Sasa jamani, msiba huu. Ati wewe usilie, mimi sijakutuma wewe Mkristo. Teremka. Bado dakika ngapi? Dakika moja. Sasa anakuuliza nini? Wewe dakika ikifika niambie dakika. Anaanza jamani, Yesu anasemaje 22:29 Mathayo?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa mwayajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, jamani mnapotea kwa maana hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Leteni swali. Sasa ni swali upande wa Kristo. Muda ni swali. Sasa mlete swali. Sasa ni mimi nauliza swali. Kwa maana tayari mmeuliza swali, sasa mimi nauliza swali. Mimi ndio naingia na swali. Swali langu sikizeni. Msikuja hapa kuniambia ilikwenda ikarudi, ilikwenda ikarudi. Sawa sawa. Swali langu rahisi, 6:12 Luka.
6:12 Luka.
Alafu muje tu mnijibu right. Mimi nimekujibu vile ulivyosema tu. Hii nani alisema? Nimekujibu ni Mungu. Usikuja na maswali mengine wewe ilikwenda ikarudi. Alafu na ukimaliza uchague mada ya kesho kabisa.
Inasema hivi.
Kesho nyinyi mnaanza mada,
6:12 Luka inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu.
Inasemaje? Ndiyo. Tulia. Yesu amekesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Swali langu litakuwa kipengele A na B. Alikuwa anaomba Mungu gani na alikesha kwa ajili ya kuomba Mungu gani? Na yeye ndiye Mungu. Alikuwa akiomba Mungu gani? Swali hiyo ni A. B. B. Nakuja katika pale Yesu akilia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alikuwa analilia Mungu gani? 27:45 Mathayo, soma.
25.
27:45.
Na Tunasikiliza kweli kweli. 27:45 Biblia inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Hapo nakuja kujibu swali. Teremka. Ndiyo. Hata teremka.
Na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Akasemaje? Yaani swali langu la pili, ama swali langu kipengele cha pili, swali ni moja tu. Huyu Yesu ambaye kwamba ni Mungu wenu ameshikwa na watu, watu wakampiga msumari kulingana na imani yenu juu ya mti. Yaani hana hata nguvu, hata anakosa kujitetea. Watu wanampiga juu ya mti msumari. Baadaye anaanza kulalamika na kulia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Sasa Yesu ni Mungu, yuko katika mwili kama ulivyosema, analilia Mungu gani? Na yeye ni Mungu. Sijui Wakristo wamenielewa. Salamu alaykum. Usikimbie tu, wewe kuja ujibu swali, usilete vioja mahakamani hapa.
Kuna wasiwasi maana anajua ni kashi hapa, hakuna deni. Anauliza ni kama uende polisi, uliza askari kama wanatia gasi, watakunyeshea nyingi sana.
Kabisa. Unanyeshewa kwanza ndio unyeshe iko hapa.
Sasa ameuliza wakati Yesu anaomba, unajua hiyo ni swali moja ameuliza tu. Wakati anaomba, yule ni nani alikuwa analilia na alikuwa anaomba Mungu mgani? Hajaelewa bado. Mahali hajaelewa ni hapa. Nataka unisaidie Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 3. Akielewa hapo kwisha bei. Yohana wa kwanza 4:3 inasemaje? 4:2 inasemaje?
Inasema katika hili mwajua Roho wa Mungu.
Ehe. Katika hili unajua Roho wa Mungu, kila roho
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo
ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili.
amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kwa hivyo huyu roho itokana na Mungu, maana hajakiri kwamba Yesu alikuja kwa jinsi gani ya mwili. Ndio maana tena umeanza kuzunguka kutoka nyuma kwenda mbele. Watu wa Mungu ikoje? Huyu mwalimu naye ni hatari sana. Hapa nyuma unatafuta nini kwa mgongo, mtu wa Mungu? Sasa kulingana na Biblia inasema mtu ambaye ako na roho wa Mungu lazima akiri kwamba Yesu Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili. Wakati alikuja kwa jinsi ya mwili, Waibrania 5 aya yake ya 7 inasemaje?
5:7
Akikiri hivyo ndiye ataokoka, asipokiri jehanamu. Inasemaje? 5:7 inasemaje?
Inasema kwenye Waebrania 5 aya yake ni 7 inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Waebrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake,
Ehe. Yeye siku hiyo za mwili wake ndiyo alimtolea yule hawezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
inasema alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua.
Kumbe wakati alikuwa mwili alifanyaje? Alimtolea yule awezaye kumuokoa. Sasa huyo aliyekuwa anaweza kumuokoa alikuwa wapi? Hilo ndio swali sasa.
Ndio.
Wakorinto wa pili 5:18 19 inasemaje?
Huyo sasa.
Sasa sikiliza maandiko ujue mahali alikuwa, alafu nikuonyesha nini ile ililia huko juu, tumalize hiyo kesi. Biblia inasemaje?
5:18 hadi 19 Wakorinto wa pili. Kwenye kuandika inasema, mwalimu asikilize, sijui inakuwaje.
Ehe, sikiliza hiyo mtu wangu. Inasemaje? Hiyo ndio mtihani.
Alafu sema alafu ijajibiwa na asikilizi.
Tusitoe andiko. Sawa.
Inasema Wakorinto wa pili 5:18 hadi 19
Ehe. Wakati Yesu ako katika mwili alikuwa analilia nani? Na huyo Mungu alikuwa wapi? Biblia inasemaje?
inasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake
Ehe. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho.
kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu
Yaani hati nani? Hati nani? Malisa.
alikuwa ndani ya Kristo,
Hati Mungu alikuwa ndani ya nani?
ndani ya Kristo, ndani ya Kristo.
Mungu alikuwa ndani ya nani? Sasa tumupeleke msalabani. Wakati analia, ni nini ambaye ilitolewa, nini ilibaki? Petro wa kwanza 3:18 inasemaje?
3:18 Petero wa kwanza.
Sawa.
Andiko la mwisho 3:18 Petero wa kwanza.
Ehe.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki,
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, ukauawa ndani, ukawawa.
Mwili wako ukafanyaje? Mungu alikuwa wapi? Alikuwa ndani. Mwili ukafanyaje? Mwili ulipouawa, Mungu akabaki kuwa Mungu. Mtu wa Mungu huwezi ukaelewa sayansi, ni kubwa, ni bahari yake.
Asante.
Sasa
Kuna Mkristo mwalimu anataka kuuliza swali.
Kuna Mkristo anataka kuuliza swali.
Apachika swali mzito. Kamau karibu.
Tunaweza tukampa Mkristo nafasi akauliza swali.
Asante. Abubakar usiende.
Mimi niko hapa.
Asante.
Nenda wapi?
Kamau karibu. Pachika, usiulize swali ngumu atatoroka. Atakuja kesho. Swali jepesi tu kama kunywa maji kwa glasi. Karibu. Asante Kamau.
16:17 Qur'an.
Asante. 16:17 Qur'an. Kwenye kuandika inasema hivi.
Ndio.
Kwenye 16:17 Qur'an tukufu. Inasema 16:17 ati yule
Ati
anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
naye kumbe anayeumba ni nani?
Mwenyezi Mungu.
3:49 hapo hapo.
3:49 Qur'an tukufu 3:49 anayeumba ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Inasema
3:49 Nafika pale tu pole pole.
ndio. Changamka.
Asante. 3:49 Al-Karim inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Ndio. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Ndio. Ndio. Ehe. Na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, mara mara anakuwa Yesu anakwenda hapa.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakwenda anakuwa ndege,
Yesu amefanywa mtume kwa wana wa Israeli kuambia ya kwamba na kuumbieni kwa sura ya udongo, mara anakuwa ndege, si ndio?
kisha anapulizwa anakuwa ndege.
Anakuwa kumaanisha Yesu kaumba ndege, na anayeumba ni nani?
Kaumba ndege Mwenyezi Mungu.
Swali langu, Korani kasema kweli, kadanganya?
Cameraman kaa hapa. Kwanza Kamau, karibu sana katika mjadala. Alafu pia vile vile mimi nilikuwa sina kazi, kwa maana walimu wako kashishindwa. Mwalimu amesimama hapa, nimemuuliza swali la nyepesi, wapi andiko huyu Yesu analilia nani? Analilia Mungu gani? Anasema Mungu alikuwa ndani, sijui Yesu alikuwa ndani ya Mungu. Sasa bwana Kamau, haujaelewa. Qur'ani 3:49 ilikujibu kitambo. Wewe mwenyewe unajua tu lakini ilikujibu, wewe mwenyewe ilikujibu. Teremka baba.
Inasema na atafanya mtume kwa wana wa Israeli
Ndiyo. Ala, kumbe kwanza huyo Yesu ni mtume, kwa si Mungu, ni mtume. Kwa hivyo kwanza kabisa Qur'ani imekujibu, usikwende mbali. Qur'ani imekwambia huyu ni mtume, ni mtume. Teremka.
kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Kutoka tulia. Huyu mtume ambaye kwamba ni Yesu, ambaye kwamba si Mungu, amekuja na hoja, amekuja na miujiza kutoka kwa Mola wetu, ametoka na miujiza kutoka kwa Mungu wetu. Endelea.
ya kwamba nakuumbeni katika udongo
Anaumba katika udongo, miujiza hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu.
kama sura ya ndege,
Anaumba kama sura ya ndege. Kumbe kulikuwa na ndege, alafu akakopi ile ndege ya Mungu. Unaona Mungu, unaona tundege tudogo. Yaani alipoona ndege zinapita naye akatengeneza kama sura ya ndege. Teremka.
kisha nampuliza, mara anakuwa ndege
Kisha anampuliza. Kisha anampuliza mara hiyo hiyo yule aliyetengenezwa na Yesu anakuwa ndege. Kwa nani?
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ati kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe hiyo Yesu kuumba ndege na ndege kawa hai ni kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu. Inasema na ninawaponyesha vipofu.
Atulia baba, bora unakimbia tena haraka. Kwa idhini ya nani? Teremka sasa.
Inasema na ninawaponyesha vipofu na mwenye mabalanga
Ndiyo. Ndiyo. Ngoja nikujibu swali lako, useme sijakujibu kabla.
na ninawafufua baadhi.
Tulia, tulia, wacha wasiwasi. Swali lako Qur'an inasema kweli. Qur'ani inasema kweli. Yesu kaumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na yeye ni mtume. Hii ni hoja, ilikuwa ni miujiza anakuja nao kwa Waisraeli wapate kusadiki na kumwamini ya kwamba yeye katumwa na Mungu. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wote bwana Kamau, Qur'ani iko sawa kabisa. Yesu kaumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kampa idhini aweze kutengeneza ndege, akapuliza ndege akawa ndege. Lakini alichukua mfano wa ndege za Mungu. Unaona, si ati yeye ndiye alikuwa kwanza kuumba ndege. Kwa hivyo bwana Kamau, andiko lako liko sawa kabisa. Yesu kaumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tunapatana kabisa, sawa eh? Swali lako natumaini nimelijibu. Mimi si mwalimu wa kukwepa kwepa swali kama walimu wenu. Mimi nimetoa andiko. Yesu analia Eloi Eloi lama sabakitani, analilia nani? Naambiwa Kristo eh? Utakuuliza tena? Ala, karibu sana. Time kwisha eh? Haya.
Sawa, kwa hivyo inshallah natumai kutokana na takata hapo kutokana.